Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ndoto hizi zinalenga kutengeneza aibu mbele za watu na mbele ya Mungu. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaaibika, tunakosa mwelekeo. Kumbe kuna watu wanafanya mambo ya siri ili kutuchafua, kutuumiza, kututesa. Lakini muda mwingine si watu pia. Inawezekana sisi maisha yetu wenyewe ya kujitenga na Mungu, kutokuwa wasafi mbele ya Mungu, yamekuwa ni chanzo cha maumivu. Kusoma kitabu cha Warumi wa kwanza sura ya 16 mpaka mstari wa 25, anakuambia sionei haya Injili, maana ndiyo njia inayoleta wokovu. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 3:25 anakuambia Mungu ametuaibisha kwa sababu tumemwasi. Kwa tunachotakiwa ni kujua kwamba tunapoota ndoto hizi tano, hakikisha unachukua hatua ya kujisafisha, kujiosha, kujitakasa, kuacha mabaya, lakini pia kutengeneza mazingira ya kutengeneza ukaribu na watu walio sahihi na kuondoa kila kitu kisicho sahihi kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza kabisa ni ndoto ukiota umejipaka kinyesi au umepakwa kinyesi. Ndoto ya kujipaka au kuona kinyesi kimejipaka kwenye mwili wako au kwenye kitu chako, hii ni ishara ya shambulizi la kiroho la kushindwa, kushushwa, kuleta magonjwa, kuleta giza, kuleta maumivu, kuleta vikwazo. Lakini pia ni ishara ya kudhalilika, kupoteza heshima na kupoteza mamlaka, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni sehemu yoyote, iwe ni kwenye huduma. Lakini pia ni dhambi mbele ya Mungu, ni kwamba Mungu anaona uko mchafu. Ina maana kuna vitu umevishikilia, kuna watu umewashikilia, kuna mambo umeyabeba ambayo hayampendezi Mungu. Lakini pia ni kupoteza kibali mbele za Mungu na mbele za watu, ni kufukuzwa kazi, kufeli biashara au kufeli kwenye huduma. Lakini pia ni kuongea maneno ya kipuuzi au kukosa msimamo kwa kila unachokifanya ambacho unajikuta haupati matokeo mazuri. Lakini pia ni familia kuvunjika, kutengana, jamii kukuchukia, laana, mikosi na kifo, kupoteza baraka na utukufu wa Mungu, kupuuzwa na kuonewa na kila mtu. Lakini pia ni hasira na matendo machafu na roho ya mauti ambayo inakuwa inakuandama. Kwa hivi ni vitu ambavyo unakuta vinalenga kukudhuru unapokuwa umeota unajipaka kinyesi au unapakwa kinyesi. Lakini ndoto ya pili, unapoota unatoa harufu mbaya. Ushawahi kuona ni ndotoni, lakini unaona kama harufu mbaya hivi. Ni ishara ya nini? Ishara ya kukataliwa, ishara ya dhambi, ishara ya kudhalilika, ishara ya kuachwa, kutengwa. Lakini kuvunjika kwa mahusiano, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya urafiki, yawe ni ya uchumba, au yawe ni ya kawaida ya wafanyakazi wenzako. Lakini pia inaonyesha ni shambulizi la kiroho la kutaka kukuchafua, kukuaibisha, kukuharibu, kuharibu hatima yako, kukuharibia mwelekeo wako, lakini pia kukuchanganya. Lakini pia ni ishara ya dhambi, maasi, mikosi na laana inakuandama. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto ya moshi unaonuka vibaya. Ushawahi kuona ni ndotoni unaota moshi unatoka na unanuka vibaya? Ni ishara ya kwamba kuna watu wapo kwenye maisha yako ambao sio sahihi, unatakiwa waondoe. Lakini pia inawezekana unapata ushauri wa ovyo au ushauri mbaya kutoka kwa watu wabaya. Lakini inawezekana unatembea katika dhambi au una maumivu, una msongo wa mawazo, una hasira, unaishi maisha ya kujihukumu. Lakini pia ni ishara ya hisia mbaya, magonjwa na kupoteza mwelekeo, kupoteza pumzi, kupoteza nguvu ya ushindi, kupoteza hatima yako na kushindwa kusonga mbele. Lakini ndoto ya nini? Ndoto juu ya harufu ya mavi. Ukiota kuna harufu ya mavi ulipo pale, ni ishara harufu, lakini harufu ya mavi ya wanyama, kuku, mbuzi, bata, wanyama mbalimbali, au unaona kinyesi cha hao lakini kinatoa harufu mbaya. Hiyo ni ishara ya nini? Ishara ya watu wabaya wanaokuzunguka, ni ishara ya uchawi wa viumbe, ni ishara ya kufukiwa, ni ishara ya kutengenezewa mazingira ya kuharibiwa maisha, ni ishara pia ya kutengeneza Roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, roho ya kudhulumiwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kupoteza thamani, roho ya kushuka, iwe ni kiuchumi, kazini, kwenye biashara, ni roho ya kuporomoka. Ina maana utashangaa ulikuwa na kazi unafukuzwa, ulikuwa na biashara unakosa wateja, ulikuwa chochote unachokifanya, ina maana kitaanza kuharibika kwa sababu unatembelea kwenye maisha yasiyo na utukufu na baraka za Mungu. Lakini pia ni ishara ya kupoteza kazi, kifo, dhambi, mauti, lakini pia kupoteza baraka na neema ya Mungu. Ndoto ya tano ni ndoto juu ya shimo la choo likiwa linafumuka au linatoa harufu. Ulishawahi kuona ndotoni unaona kama shimo la choo linavuja au linafumuka na linatoa harufu mbaya? Hii inahusiana nini? Ina maana choo sana sana huwa ni choo ni nyumba au choo ni familia au choo ni sehemu ya kujisitiri, ya kuhifadhi uchafu ili usiweze kuleta adha mbaya. Kwa hiyo ukiota kinafumuka, ina maana ni ishara kwamba mahusiano yameshambuliwa kiroho, ina maana yanaanza kutoa harufu mbaya, yanaanza kuharibika, utengano unaanza kuja, usaliti unaanza kuja, magomvi yanaanza kuja, migogoro inaanza kuja. Lakini pia familia yako itaanza kupata kutoelewana, umaskini utaanza kuja, kukosa kibali kutakuja, kukosa heshima, kukataliwa, kukosa ulinzi wa Mungu, kuishi maisha ya dhambi, na maana maisha ya dhambi yameanza kufumuka kwenye familia yako. Lakini pia ni ishara ya utengano, ugomvi, usaliti, ndoa kuanza kupata misukosuko, lakini na mahusiano yaliyo mabaya kati yako na watu wengine. Ina maana kuna roho chafu zinakuwa zinakufuatilia ili kila unachokisema, unachokizungumza, unachokifanya, ina maana ukute unakosa mwelekeo, unakosa focus, unakosa chochote cha maana cha kufanya, na mwisho wa mwisho unakuja kujuta. Ukiota ndoto hizi tano, chukua hatua haraka, kwa sababu Mungu anakuwa anakwambia hivyo kwamba ili uweze kujisafisha, ujioshe, ujitakase, fata njia njema, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuharibu kila mipango ya adui. Lakini kikubwa zaidi ni kuacha njia zisizofaa na kumtumainia Mungu maisha yako yote. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.